Na ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 5. Maandiko anasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala, naye akatawala huko Yerusalemu kwa miaka 52. Mama yake aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akatenda yaliyo mema machoni pa Bwana kama Amazia baba yake alivyofanya. Akamtafuta Mungu katika siku za Zekaria aliyemwelekeza kumcha Mungu. Wakati wote alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Tuseme Mungu alimfanikisha.
Mungu alimfanikisha.
Baba yetu mfalme wa mbingu na nchi, karibu wakati huu tuseme nawe kupitia neno hili, maana Bwana umekusudia jioni ya leo kuzungumza na roho zetu na kutukumbusha namna tunapaswa tuwe na bidii kukutafuta wewe na kutafuta uso wako mfalme. Sema na watoto wako, sema na kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Nimemaliza kusema habari ya mfalme huyu alikuwa anaitwa Uzia. Uzia akatawala nchi ya Yuda, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na umri wa miaka 10 na mingapi? 16 wakati anatawala taifa hili. Ni mtoto mdogo sana ambaye kwa nyakati za leo huwezi ukamweka aongoze taifa kama hili taifa la Tanzania. Ni mtoto mdogo sana ambaye hata hajafikia miaka ya kuitwa mwenye umri wa mtu mzima. Kwa hiyo akawekwa kuwa kiongozi wa taifa zima hili. Wakati amewekwa, Uzia alikuwa ni kijana mdogo na ni mtoto, na hajui namna aongoze taifa hili, hajui namna aongoze wazee wa taifa hilo, hajui namna aongoze watu wasomi ambao walikuwemo katika lile taifa, hajui namna awapeleke mbele za Mungu kwa ukamilifu, hajui namna yoyote ile. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Uzia alipotawala akajitambua ya kwamba yeye ni mtoto mdogo, na kwa sababu ya utoto mdogo hawezi kuongoza watu hao sawasawa na jinsi ambavyo angeweza yeye kwa akili zake, kwa sababu ni mtoto mdogo sana. Hivyo Biblia inaniambia ya kwamba Uzia akafanya jambo moja la muhimu sana katika ule mstari wa 5, anasema akamtafuta Mungu katika siku za Zekaria aliyemwelekeza kumcha Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uzia alitambua ili niweze kuwa na hekima na maarifa na ufahamu wa
Yes.